Ni shalom, na mimi nasema shalom. Hili ni swala ambalo limepita kidogo muda, lakini ni vizuri nilisome kwa sababu sikupata fursa ya kulisoma. Nasema shalom, najua unapokea maswali mengi. Jumapili ya tarehe hiyo niuliza swali ukasema wiki ijayo utaanza nalo. Nimefuatilia kipindi chako cha tarehe hiyo, lakini sikupata nafasi ya kujibiwa. Naomba kama unaweza hata kunijibu inbox hivyo. Je, unamwamini Yesu? Je, unamwamini Yesu? Utaenda mbinguni? Je, tunaomwamini Yesu tutaenda mbinguni? Alafu anaendelea, kama tutaenda, Yesu atakuwa amekuja mara ya tatu? Hebu nifafanulie juu ya dhana ya mbinguni, unyakuo, jehanamu ya moto. Wow, amazing question. Amazing question. Swali la kuvutia sana na kustaajabu. Amesema ndugu yangu huyu kwamba tutaenda mbinguni. So, ni point yake ya kwanza ambayo mimi nitaiweka kama ni swali la kwanza. Je, tunaomwamini Yesu tutaenda mbinguni? Hilo namba moja. Namba mbili, akasema kama tutaenda, Yesu atakuja mara ya tatu. Je, Yesu atakuja mara ya tatu? Ya tatu nasema ebu nifafanulie juu ya dhana ya 1 mbinguni, 2 unyakuo, 3 jehanamu ya moto. Very interesting. Very interesting. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Tunaenda tu mdogo mdogo. Tutapiga makelele na tutanani. Nawaomba ndugu zangu wale ambao mmezoea kutukana, tusitukane. Hatuna sababu ya kutukana. Sisi ni wana wa Mungu. Wale wanaoongozwa na Roho hao ni wana wa Mungu. Ukiona unatukana ujue uongozwi na Roho, kwa sababu mtu anaongozwa na Roho hawezi kutukana. Ila ukiongozwa na Roho utakuwa mtu bora, hautaongea ujinga hata kama ukikasirishwa. Kwa sababu hata hivyo kaka alitufundisha, inawezekana ninavyoongea ninakukera na inakupelekea mpaka ninakufanya ninakuwa adui yako, lakini kaka alitufundisha akasema, wapendeni adui zenu. Kwa hiyo mimi naomba unipende tu hata kama nimekuwa adui yako, nipende tu, usinitukane, usinitukane, itakuwa tu bora tu, itakuwa bora sana, itakuwa bora sana. Tuanzie hapo, tuanzie hapo. Je, Yesu atakuja? Nani tutaenda mbinguni? Jibu ni rahisi kabisa. Sio tutaenda. Naomba niweke ni tumefika. Jibu sio tutaenda, tumefika. Labda nifungue peji ya pili niseme sio kwamba tutaenda, tumefika mbinguni. Nafikiri jana nilizungumzia sana hii kuhusu mbinguni. Mbinguni sio eneo ya kijiografia. Mbinguni sio unavyoambiwa tutapaa, tutapaa, tutaenda. Mbinguni sio hadithi uliopewa ya kwamba Bwana atakuja mawinguni na mwaliko wa malaika wakati wa mlio wa panda panda, na wale waliokufa katika Kristo kwanza wao watafufuliwa kwanza, alafu wao ndio watatangulia, alafu sisi na sisi tutafuata. Sio kweli.
Sio kweli kwa maana hii, sio kweli kwa maana itakuwa, ni kweli kwa maana ilikuwa. Two things. Sio kweli kwa maana itakuwa, ni kweli kwa maana ilikuwa. Then ni lugha, picha ambazo zilizungumzwa zikaletwa. Mtu mmoja jana nilikuwa naongea naye, mtumishi wa Mungu tena, nilikuwa naye nyumbani kwangu, tukawa tunaongea na aliniuliza hili jambo na mimi nikamwambia hivi. Akaniambia inawezekanaje ikawa hivyo wakati Paulo aliandika kwa Thesalonike kwamba ndivyo itakavyokuwa. Nikamwambia mimi siwezi jua, kwa sababu siwezi jua Paulo aliandika lini ile barua. Aliandika lini ile barua. Na hata wakati Paulo anaandika hiyo barua siwezi kujua ufahamu wake ulikuwa vipi kuhusu swala zima la mbingu na kitu kama hicho. Na nikamwambia kwamba Paulo, ukumbuke, alikuwa ni Farisayo wa Mafarisayo na amekuwa akijifunza habari za Mungu kwa miaka mingi, na kitu kimoja ambacho siku zote alikuwa anajifunza na anakijua Paulo, siku moja Mungu atakuja alafu achukue watu wote ambao anawataka watu wa kwake aondoke nao aende mbinguni, afu wabaki wengine hapa wachomwe moto. Ndio hadithi ambayo alikuwa nayo Paulo katika Ufarisayo alipokuwa anajifunza. Kwa hiyo hata ukiangalia Paulo wakati mpaka Kristo anaondoka anafundisha nani yake, kwenye sehemu nyingi unakuta anaandika akiwaambia kwamba wakati umeisha, wakati umeisha, kwamba wakati wowote. Na hata wengine akawa anawashauri kwamba ikiwezekana kama vipi mkae kama mimi ambapo nimekaa bila kuoa, kwa sababu alikuwa na picha tu kwamba wakati umeisha, wakati umeisha, wakati umeisha, wakati umeisha. Na hata mafundisho ya kanisa la kwanza katika Yerusalemu ilikuwa limefundishwa hivyo kwamba wakati umeisha na kwamba watu sasa Bwana amekuja sasa, wakati wote sasa anakuja kuchukua kanisa lake, afu biashara inakuwa imeisha. Kwa hiyo watu hata walikuwa wanauza vitu vyao vyote wanaleta miguuni kwa mitume na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haina maana kwamba kwa sababu waliona hivyo basi ndivyo hivyo ilivyokuwa. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Tumefika mbinguni kwa maana kwamba mbinguni ni eneo la kiroho. Mbinguni ni sio eneo la kijiografia, ni eneo la kiroho. Tunafika kabla ya kufika mwili. Yaani sisi ambao ni roho tunafika mbinguni kabla ya mwili haujafika. Na nilimfurahia sana huyu ndugu wakati tunaongea jana, akaniambia hapo unavyonieleza hivyo napata picha ya mtu ambaye ikifika usiku ninakwenda kulala usingizi, na nikilala usingizi najikuta ninaenda nyumbani kwetu Tabora, na nikifika Tabora kule kila sehemu ambayo naijua na kila kitu ninachokijua ninakiendea, na watu ambao nawajua ninaongea nao na kila kitu, lakini mwili wangu umelala nyumbani kwangu Ubungo, ila mimi nimeondoka niko Tabora, na asubuhi nikiamka nasema nilikuwa Tabora. Nikamwambia yes, huyo ndio wewe, wewe ndio huyo ambaye ulienda Tabora, ila huyo aliyobaki Ubungo akalala sio wewe, huyo ni mwili wa kwako. Ndio maana hata ukienda siku ya maziko ya mtu, mtu anaenda kumzika, unasikia wanasema mwili wa marehemu, hawasemi yeye. Kwa hiyo yeye ni kitu kingine. Na nikamwambia kwamba unajua Yesu alimfundisha mtu mmoja anaitwa Nicodemus, akamwambia kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Alafu akasema upepo wa uvuma unausikia, lakini huwezi kujua unakotoka wala unakokwenda. Alafu ile hali ya kutokujua upepo unapotoka au unapokwenda, akasema hali hiyo inafananishwa sawa sawa na mtu ambaye amezaliwa na roho. Maana yake nini? Maana yake alikuwa anatuambia hii kwamba mtu aliyozaliwa na roho yupo, ni mtu, ni mwili wa uliozaliwa na roho upo, ila hauwezi kuonekana, haujulikani ulipotoka wala unapokwenda, upo. Kwa hiyo mtu ambaye amemwamini Kristo kama vile Yesu alivyomwambia Nikodemo, lazima uzaliwe mara ya pili, maanake anakuwa kweli amezaliwa na roho mara ya pili na anakuwa na mwili mwingine wa mara ya pili, lakini huo mwili wa mara ya pili hauonekani kwa macho. Yaani kama hivi mimi ukinitazama hapa huwezi kuuona huo mwili, lakini ninao, upo. Na wewe inawezekana hapo sasa hivi ukawa unajikagua, huwezi kuuona, lakini upo. Madamu unamwamini Kristo, huo mwili upo, umeshafanywa kwako. Utamanifesti tu huo mwili siku ambapo ili ganda litakapodondoka. Huo mwili wa damu na nyama sasa hivi unaouona ambao unaniona nao mimi, huo mwili siku utakapodondoka, Ule mwili wa roho ambao niliupata baada ya kupokea injili ya Kristo na kuzaliwa mara ya pili utamanifest, kwa maana ya utachukua hatamu, utaanza kuishi, utaanza kuonekana, mimi nitaingia kutoka huko. Ndio maana Yesu Mafarisayo walipomuuliza, hebu lini ufalme wa Mungu utakuja, katika Luka 17:20 akamwambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Na kuna translation nyingine anasema ufalme wa Mungu hauwezi kuonekana kwa macho. Maana mtu mmoja asije akaja akakwambia upo huku au uko kule, ujue watakudanganya. Hiyo ni story moja pamoja na ile ambayo Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kwenye Mathayo ya 24. Walipomuuliza habari za mwisho na vitu gani, akawaambia nawaambieni mbele, msije mkadanganywa. Mtu asije akawaambia yuko jangwani mkaenda, mtu asije akawaambia yupo sijui uvunguni mkaenda, au yuko wapi mkaenda. Kwa sababu nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni uko ndani yako. Kwa ile Luka anasema. Lakini kule akawaambia ufalme wa Mungu wenyewe utakapokuja utakuja kama vile radi inavyomulika magharibi ikaonekana hata mashariki. Kwa hiyo yani ni kitu cha kiroho, yani kinafanya kimeshatokea, kipo hivyo na kilitokea miaka hiyo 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 iliyopita. Kwa hiyo watu tumekwisha kuwako mbinguni, tumeshakaa huko, tumeshaketi huko. Ndio maana kuna maneno fulani Paulo anawaandikia watu fulani, anasema ametuketisha. Wa Efeso anawaambia, anasema ametuketisha pamoja naye katika ufalme, katika mkono wa kuume wa Mungu. Yaani unaposema tumeketishwa katika mkono wa kuume wa Mungu, maana yake tumeketi mbinguni. Yaani tuko katika mbingu. Kwa hiyo swali lako linaposema kwamba tutafika, tutaenda mbinguni, tunasema sio kwamba tumeenda mbinguni, tumefika mbinguni, tunaishi huko. Ukisoma katika Waibrania, Hebrews, katika Waibrania nafikiri 12, nafikiri kuanzia mstari wa 18, anasema kwamba tumeufikia mlima wa Mungu. Umeona? Alafu akasema Sayuni wa mbinguni. Unasikia? Wamesema hivyo kwenye Waebrania. Barnaba ameandika, anasema Sayuni wa mbinguni. Yaani maana yake nini? Tuko mbinguni. Sio kwamba siku moja tutaenda. Mtu anayekuambia kwamba siku moja mtaenda mbinguni, huyo ni mtu tu ajui anachokisema. Na mtu anayekuambia nisiende mbele kabla sijafika huko. Kwa hiyo ajui tu anachokisema. Swala kwamba tutaenda mbinguni, Kristo alishatuchukua akatupeleka mbinguni siku nyingi kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Nani yako ingine umesema hivi? Hebu nifafanulie juu ya pili nasema, je, atakuja mara ya tatu? Umesema hiyo ya pili, nani yako ya pili, nani yako ya tatu. Je,